Gilly Bonny Online TV.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la mipango ya udanganyifu inayodai kutoa fursa za wawekezaji na biashara kwa wananchi. Watu wanatokeza wanasema sisi wawekezaji au sisi tunataka kuwawekea mazingira ya kufanya uwekezaji. Mipango hiyo imekuwa ikiwaaminisha wananchi kupata faida kubwa kwa kipindi kifupi, na wanaojiunga wanahamasishwa kuwashawishi watu wengine ili na wao waweze kujiunga na mipango hiyo ili kwamba na wao watakupata faida. Waendeshaji wa mipango hiyo wanatumia mbinu mbalimbali, na wakati mwingine wamekuwa wanawatumia watu wenye ushawishi kama wanasiasa na baadhi ya viongozi wa dini ili kuhakikisha kwamba watu wengine wanajiunga katika mipango ya kuwatafutia watu faida. Mipango hiyo inafanywa bila kupata idhini au vibali kutoka serikalini au kwenye mamlaka za serikali, na wengi wao kama sio wote hawana ofisi rasmi zinazotambuliwa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli hizo. Napenda nichukue fursa hii kuutahadharisha umma kupitia kwenu ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu najua kuwepo kwenu mnaweza mkatoa taarifa kwa wananchi kwa haraka zaidi kuliko sisi kwenda kumfuata mwananchi mmoja mmoja juu ya uwepo wa mipango hiyo danganyifu inayopotosha umma kuwa ni uwekezaji halali wakati ni biashara haramu ya upatu. Mipango hii imekuwa ikitangazwa kupitia vyombo au mikutano ya uhamasishaji katika mitandao ya kijamii. Wakati huo ni biashara haramu ambayo tunaita ni pyramid scheme, na ni kosa la jinai chini ya vifungu vya 117 A kubwa, 171 B kubwa na 171 C kubwa vya sheria ya kanuni ya adhabu. Aidha, vitendo hivi vinakiuka masharti ya sheria ya benki na taasisi za fedha, sheria namba 5 ya mwaka 2006 inayokataza mtu yeyote kupokea miamala ya kifedha toka kwenye umma bila leseni. Kwa sababu sheria inataka kama unataka kupokea miamala ya kifedha kutoka kwa wananchi lazima uwe na leseni. Sasa watu wanafanya bila kufuata sheria hiyo. Ikumbukwe kuwa kujihusisha katika mipango hii ni kosa la jinai, sio tu kwa anayehamasisha na kupokea fedha, bali hata yeyote yule anayeshiriki kwenda kutoa fedha kule kwenye wale wanaohamasisha kupokea fedha. Hivyo kwa ufupi, wanaoshiriki katika biashara hiyo wapo katika hatari ya kupoteza fedha zao pamoja na kushtakiwa mahakamani kwa kosa la kushiriki katika biashara haramu ya upatu. Hii ni sasa na yule ambaye anaomba na kupokea rushwa, wote wanakuwa wanatenda makosa kwa mujibu wa sheria, vile vifungu vya kanuni ya adhabu nilivyovitaja. Umma unakumbushwa kuwa mipango kama hii ya kilaghai imewahi kujitokeza siku za nyuma na kusababisha wananchi wengi kupoteza fedha zao. Wamepata fedha halali, lakini kwa kujiingiza kwenye mipango ya namna hii fedha zao zinapotea. Mipango hii danganyifu iliyowahi kutokea na kusababisha wananchi kupoteza fedha zao ni pamoja na ile iliyokuwa inafanywa na kampuni inaitwa Referral Africa, IMS, D9 au D9, miradi ya Misakuku kupitia kampuni yake ya Misakuku, wote mnaikumbuka, pamoja na Development Entrepreneurship Initiative kwa kifupi DESI. Zote hizi wale walioshiriki kuchanga kwenye upatu fedha zao zilichukuliwa. Nakumbuka mara ya mwisho fedha zilizochukuliwa au zilizotaifishwa zilikuwa za Mr. Kuku, baada ya kuwa tumechukua hatua ya kumshtaki. Kwa sasa mipango hii imeibuka kwa sura mpya kama biashara ya kimtandao, na wananchi wanaalikwa kushiriki na kuwashawishi wengine kujiunga. Kampuni ya QNet Limited ni moja ya mfano hai ya mipango hii. Kampuni hii imefunguliwa nchini Hong Kong na inajihusisha na biashara ya kuuza bidhaa kwa njia ya mtandao kupitia anwani yao ya www.qnet.net. Kampuni hii imeweka masharti mawili kwa anayetaka kujiunga na biashara yao. Sharti la kwanza, anayetaka kujiunga anatakiwa kuhudhuria mafunzo ya kumwezesha kuwa mwanachama. Lakini sharti la pili, mwanachama mpya analazimika kushawishi watu wengine kujiunga na kununua bidhaa za kampuni hiyo, na anayefanikiwa kushawishi wengi kujiunga anapewa ahadi ya kupata commission. Sasa hapa ndipo tunaposema hii sio biashara halali ya kimtandao, kwa sababu huwezi ukawalika watu dukani kwamba mimi nauza bidhaa zangu dukani alafu naambia ili uje kununua biashara kwangu lazima nikufanyie nikufundishe jinsi ya kununua. Hilo la kwanza. Lakini unakuja kununua, ili uweze kununua vizuri lazima ulete wanachama wengine wakuja kununua. Sijawahi kuona duka la namna hiyo, na kwamba sasa umeleta watu wengi wa kununua na kupatia commission. Haina tofauti na ilivyokuwa Desi, kwa sababu Desi na kwenyewe ulikuwa mtu anaenda unaleta watu wengine, jinsi unavyoleta wanachama wengi ndivyo unaambiwa kwamba na unapata faida. Sasa QNet wanafanya hivyo. Kwa mujibu wa sheria, hili ni kosa la jinai. Sasa ni kwa nini nimelazimika mpaka kufika hapa leo hii na viongozi wenzangu? Mnamo tarehe 1 Februari mwaka huu, kampuni hii ilimwandikia barua Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara na kunipatia mimi mkurugenzi wa mashtaka nakala ya barua hiyo, huku ikinitaka au kimtaka mkurugenzi wa mashtaka kuchukua hatua za kulinda au kuweka mazingira ya kulinda kampuni hiyo iweze kufanya biashara yake hiyo bila kubuguziwa na vyombo vya dola au na mamlaka za nchi. Ni dhahiri kuwa hilo si mojawapo la majukumu ya mkurugenzi wa mashtaka kuanza kulinda mtu kwenye biashara yake. Sasa wananiandikia barua kama kichaka kusudi kesho na kesho kutwa aseme na mkurugenzi wa mashtaka alibariki hilo. Tulimwandikia barua kusudi vyombo vya dola visitubuguzi. Nasema hilo haliwezekani. Siwezi kulinda uhalifu wa aina yoyote ile, na siwezi kulinda kuambia viongozi wa vyombo vya dola vinavyofanya upelelezi kwamba vimlinda asibuguziwe. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka au mkurugenzi wa mashtaka hawezi na haiwezi kuwa kichaka cha kuwalinda wahalifu. Kama nilivyotangulia kusema, biashara hiyo inayofanywa na kampuni hii ni biashara haramu ya upatu ambayo ni kosa la jinai. Kwa muktadha huo, siwezi kulinda uhalifu huo au kuweka mazingira ya aina yoyote ile ya kuwafanya waendelee kutenda vitendo vyao vya kihalifu. Kwa msingi huo, nimeagiza na naendelea kuagiza vyombo vya upelelezi kufanya upelelezi wa kina, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwahoji wote wanaohusika, wale wanaowashawishi watu na watu wale ambao wameshawishika kuendelea kufanya biashara hiyo. Pamoja na hayo, nimebaini kuwa baadhi ya taasisi za serikali zimekuwa zikirejesha fedha kwa baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa ni wahanga wa uhalifu huu wa upatu wa QNet. Yeyote anayewashawishi watu kufanya upatu anafanya kosa la jinai, na yeyote anayejiunga na upatu anafanya kosa la jinai. Kwa hiyo ni kosa taasisi ya serikali kuelekeza yule ambaye amefanya kosa la jinai kumrudishia fedha alizotumia kufanya kosa la jinai. Hivyo basi, kwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika ibara ya 59B ya kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na vifungu vya 8 na 9 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo C cha Sheria ya Taifa ya Mashtaka au Sheria ya Usimamizi wa Mashtaka sura ya 430 marejeo ya mwaka 2019.
Natoa maelekezo kwa vyombo vyote vya upelelezi kutorejesha fedha kwa watu walioshiriki katika makosa ya upatu, kwa sababu tutakuwa kama na sisi serikali tunabariki hao watu waendelee kufanya hivyo. Wataenda kufanya, alafu mwisho wa siku fedha zao zitarejeshwa. Utaratibu wa kurejesha mali kwa wahanga au kutaifisha mali zinazohusiana na uhalifu kwa wanaotakiwa kurejeshewa fedha zao umeelekezwa kwenye sheria. Sheria zipo ambazo zinatoa utaratibu, nani arejeshe na kwa wakati gani. Hivyo vyombo vyote vya upelelezi vinavyokutana mazingira ya watu wanaoomba fedha zao zirejeshwe, na waelekeza wafanye hivyo kwa kufata sheria na taratibu nyingine zilizowekwa, na si kwamba kila mtu anajiondokea tu nasema leo naenda kumrejesha. Lazima tufuate taratibu za sheria. Tukienda tofauti na hivyo, basi na sisi vyombo vinavyofanya hivyo vinakuwa vinavunja sheria. Nisingependa kuendelea kuona taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria zinavunjwa na vyombo vyetu vya upelelezi. Kwa hiyo nikaona haya ni vizuri nikawahusisha au nikawashirikisha kusudi muelewe, wananchi wasiendelee kujiingiza kwenye upatu huu, iwe QNet au aina nyingine za upatu. Bahati mbaya, na nimeshafuatilia kwenye mitandao, nimeshaona Mr. Kuku ameanza tena. Sasa yeye aendelee na maelekezo yangu yako wazi kwa vyombo vya upelelezi vichukua hatua. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumeona ni vizuri mkatusaidia kuwaelimisha wananchi wasije wakaendelea kupata madhara, fedha zao kuchukuliwa wakati tutakapokuwa tunachukua hatua. Kumbe walikuwa nayo nafasi ya kueleweshwa, alafu wakaendelea kutumia fedha zao walizopata kihalali kwenye mambo mengine. Kama wanataka kuwekeza, basi wawekeze kwa kufuata taratibu zilizopo, lakini kwenye makampuni yaliyosajiliwa yaliyopo kwa mujibu wa sheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.